Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Buda. Unajua nimesikia mambo.
Mimi mambo yako mimi sielewi.
Acha na nimeset ile kamera. Nataka kwanza unikupe story kwanza. Mimi nimekwambia huko ndani unadhani ilikuwa rahisi. Mbona mambo yangu elewi? Shida ni? Bai, uongee baba, ni nini?
Manze nasikia nimechoka man.
Umechoka na umeamka saa hii. Unaamka saa hii na umechoka, shida ni? Unajua nimesikia mtume akiongea, kasikia amesema kutakuwa na helpers ambao nimesikia kutakuwa na helpers ambao watatusaidia ku win battle.
Ati
Hata nilirecord. Acha nikuwekee usikie.
kusikia
Simu yangu iko hapa.
kusikia nini?
Wacha usikie. Ati journey long but mameke chisese. Acha usikie.
Nini?
Si nataka usikie. Unauliza, nataka usikize hii audio. Hata nafaa nichezee DV. Usikize hii.
Ninapozungumza hili namaanisha ya kwamba
Kwani imeisha?
mpendwa wenu Ibrahim
Save live. Hebu sikiza, sikiza.
sasa hivi
Sikiza.
nuru imeng'aa, na ya kwamba nawaahidi ya kwamba mtakuwa naye
Hebu sikiza hiyo video. Hiyo nilikuwa nimesema leo hakuna message inanitoka, lazima watu wasikie kitu nimekuambia nikufikishe.
mtakapofuata maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Wewe mwenyewe unafaa usikize.
Amelia na kuomba mahali ambapo hapo haangalii hali yake, ila yote amemwachia Mungu. Kila siku kunapokucha,
Tycoon.
imani yake inaongezeka na kusema ya kwamba anaona nuru.
Acha nikunywe maji.
Na sasa hivi
Hii
Hiyo ni message.
Mwenyezi Mungu
ni ya lini?
Ni leo.
ametia shuhuda mpya katika mdomo mwake, mtakapo fuata maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Ati unajua kuna mahali sijaelewa.
Nitatumia chombo
Hujasikia yote? Acha nikuanzishie. Hii simu inakuwa na shida ya screen.
Kama ni
ninapozungumza
Yo, juzi nimeambulishiwa. Okay. Sio hiyo, si unaweka nini?
Juzi nimeambushiwa.
Usiguze hii simu. Nakwambia kuwa na shida ya kioo. Hii inaguzangu, unaona hapa juu. Usipotumia hapa juu hapa.
hapa.
Na ujue lazima ikuwe iko wet kidogo. Hebu guza uone. Hivyo. Alafu unafinya play. Is a message straight from mtume. Na mjue mtume inakuwa kwa wewe. Ni hadi uelewangi tunasema.
Ninapozungumza hili namaanisha ya kwamba
Na sasa hii unarekodi ya nini?
Hebu sikiza kwanza. Nataka upate hiyo message. Ndio maana nimewasha ile kamera ndio usikize.
mpendwa wenu Ibrahim sasa hivi
Ungeniambia tu kama
Sitaki useme hiyo message sikukufikishia.
nuru imeng'aa, na ya kwamba nawaahidi ya kwamba mtakuwa naye mtakapofuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Amelia na kuomba mahali ambapo hapo haangalii hali yake, ila yote amemwachia Mungu.
Kila siku kunapokucha, imani yake inaongezeka na kusema ya kwamba anaona nuru.
Nasikia.
Na sasa hivi Mwenyezi Mungu ametia shuhuda mpya katika mdomo mwake,
Ngoma mwanangu.
mtakapo fuata maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Nataka usikize
Nitatumia chombo ambacho mwanadamu hawezi fikiria
Ati atatumia chombo?
ambacho mwanadamu hawezi fikiria.
ya kwamba kitatumika. Kwa macho ya kiulimwengu hawezi tafakari hayo, ila nitatumia chombo, nitawaletea msaidizi ambaye akifika hapa atawaelekeza na mja wenu mpendwa wenu Ibrahim mtampata mtakapofuata maagizo.
Umesema Amina.
Amen.
Sasa hivi leo nataka muwe tayari
Ah, kubwa. Good morning.
Ni aje?
Poa.
na kutuma kama.
Manzi.
Yes.
Tuko fresh.
Namna gani?
Tuko fresh kabisa.
Kwani huyu mama wa kuosha huko hajakuja?
Mimi hata nashindwa kwani aliacha kazi.
Eh.
Manze, nimejaribu kumpigia simu yake go through.
Mhm.
Yeah. Ndio hata umefanya vizuri kufika hii masaa. Kuna ka video ka audio nasikizishia Elvis hapa.
Si naona huyu mama na venye nimeamua kumsaidia sasa shida ni nini bwana?
Nimemjaribu nikalibiwa simu.
Ama alipata kazi ingine?
Maybe. Umesikia?
Si unaona kunanuka bwana?
Umesikia hiyo video?
Eh?
Hata nilikuwa nasema ni panya imekufia huko.
Mary, bibi ya OCS hataki kazi.
Nika hataki kazi manze. Kuna audio iko hapa namsikizisha.
Unajua nampeaga 300 per day. Kwanza nimpigie.
Hebu kabla aongee usikize kitu yote Kenya alikuwa anasema.
Hebu. Najua hii maneno mimi inanitatanisha, hata nataka hebu ongea kwanza tusikie naye. Kubwa unajua.
Hii kitu siasa tungetoa ndugu yangu. Si mnaona venye ni chafu.
Ni chafu.
Ama hamuoni hivyo?
Mkubwa, unajua hata ile kamera ina roll. Hii kamera ina roll. Nilikuwa naonyesha Elvis kitu hapa.
Mhm.
Eh, manze.
Hello.
Yes, madam.
Yes?
Namna gani?
Eh, poa.
We, kwani ulikataa kazi na mimi sijui?
Nilikataa kazi na sasa huko hakunanga watu. Hukusikia message nikikuuliza na kuna time nilikupigia simu nikuuliza kwani mlienda wapi, na hata leo nikakuuliza kwani mlienda wapi.
Na vile huku kunanuka bana.
Mimi sipatangi watu. Nikaenda huko kwa nani nikampigia siku ingine akaniambia ako kwako. So mimi nikafikiria hii wiki yote si kuja juu sijui.
Unajua ni vile naingia hapa napata kunanuka.
Hiyo wiki yote imeisha.
Kuna hadi mende zimekufa huko.
Koguo ndĩkie njũke niĩ njũĩ nĩ mwathire.
Ah, tuko tu, tuko tu.
Oh, nĩ arĩa mũtakĩhingũraga i?
Unajua magaidi ni wengi huku.
Ngai, kĩreke koguo njũke.
Eh.
Sawa.
Okay. Ai. Ni uchafu bana, unajua ni uchafu baya.
Oh, ni mamende huko zimekufa.
Muone kiti. Najua tutaanza kuleta makunguni hapa, unashindwa makunguni zinatoka wapi.
Anza kujikuna kuna kila wakati.
Mkubwa, hata umefanya vizuri kufika saa hizi.
Mhm.
Ndio nilikuwa naekea Elvis kuna asubuhi kuna message ilitumwa na mtume, unaona? But nilirecord na simu akiongea.
Oh, mtume aje.
Unaona?
Ehe.
Juu mimi najua siwezangi kuelezea kila kitu yenye anasema, so today I recorded na simu at least ndo tupate nikusikizishie usikize kenye alikuwa anasema.
Mhm. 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 Mhm.
Ndo nilikuwa naekea Elvis asikize hapa, ananiambia elewi. Maybe naweza kuchezea usikize, si video refu.
Mhm.
Ah, si audio refu, ni audio ya 6 minutes. Utaisikiza.
6 minutes. What happened?
Ndio hii hapa, hebu sikiza mkubwa. Unafinya tu play hapa.
Mkubwa Pastor Patrick anapiga.
Oh, Pastor Patrick, si uchukue.
Yes, Pastor. Yes.
Kiasi nitakupigia pasta. Nitakupigia pasta tafadhali, niko na mkubwa wangu, kuna ka meeting kidogo nakupigia saa hii.
Mimi hapa mkubwa.
Buda.
Asante.
Wewe unajua uko na deni yangu ya pesa mingi sana wewe.
Mkubwa, Mungu atatenda, nitalipa tu. Ulinisaidia mazee. Unajua leo ningekuwa wapi wewe? Kai. Koti najua inafungwa date 6.
Walikupata kwako wakakupiga?
Walinipata kwa nyumba, mimi nimekaa hapo tu nimetulia. Usiku saa 4.
Shika.
Najua nilitoa pesa yangu ya kulipa hii nyumba, sijui kutaenda aje ndugu yangu.
Ndio maana amezima maji.
Hao watu walinipata saa 4 kwa nyumba mazee. This one hiyo audio ya kwanza hiyo yenye nimerecord. Hebu listen to it.
Lakini hawa watu wanakuanga pia wanapenda pesa. 10,000.
10,000.
10,000.
Yeah. Itacheza tu mkubwa.
Ninapozungumza hili
Nataka tu isikize.
namaanisha ya kwamba
Mshikie hapa nikunywe maji.
mpendwa wenu Ibrahim, sasa hivi nuru imeng'aa, na ya kwamba nawaahidi ya kwamba mtakuwa naye mtakapofuata maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Ah.
Amelia na kuomba mahali ambapo haangalii hali yake, ila yote amemwachia Mungu. Kila siku kunapokucha, imani yake inaongezeka na kusema ya kwamba anaona nuru. Na sasa hivi Mwenyezi Mungu ametia shuhuda mpya katika mdomo mwake, mtakapo fuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Nitatumia chombo ambacho mwanadamu hawezi fikiria ya kwamba kitatumika. Kwa macho ya kiulimwengu hawezi tafakari hayo, ila nitatumia chombo, nitawaletea msaidizi ambaye akifika hapa atawaelekeza na mja wenu mpendwa wenu Ibrahim mtampata mtakapofuata maagizo.
Umesema Amina.
Sasa hivi leo nataka muwe tayari na kutuma kama mtumwa uyasikize haya. Mfalme Daudi atakapofika, wengine watakapofika, waambie Mungu anatuma msaidizi na atakuja kwa njia ambayo hawatafahamu, ila yafaa huyo msaidizi atakapokuwa anafika, nyote muwe mmejificha.
Tunajificha mbona?
Je, utasikiza maagizo ama wataka kufanya jinsi ambavyo wewe mwenyewe kulingana na macho yako ya kiulimwengu, kulingana na macho yako ya kibinadamu wataka kufanya?
Acha nione kama nitakusikiza, acha nikusikize leo.
Una uhuru wa kunisikiza na pia una uhuru wa kukataa kusikiza.
Nasikiza, nasikiza.
Chaguo ni lako.
Nishachagua kukusikiza.
Nyote Mjifiche, na atakapotufika hivi, huyo ni yeye atatumika kuokoa mpenzi wenu Ibrahimu.
Na tutamjua aje ni yeye huyo?
Uwepo wa Roho Mtakatifu utasaidia. Mfalme Daudi na maarifa yake atamjua. Bora mjue ya kwamba si mtu wa kawaida atakuja, lakini jueni ya kwamba atawasaidia na atawaelekeza. Mengine yatafuata baada ya kumpata Ibrahimu. Maelekezo nitawaelekeza, ila mtimize hilo kwanza. Nisikizeni tena, munisikize kwa makini. Siku nyingine niliwapa nafsi, niliwapatia nafasi ya kumaliza vita, nikawapatia maelekezo, nikasema msije kumfungulia yule mtu mlango. Je, mlifanya hilo?
Ni mzazi wa mkubwa alifungua mlango.
Sitaki kuyajua hayo yote, ila jueni ya kwamba mlifeli. Je, hili mtapita? Chaguo ni lenu. Neema ya Bwana na iwe juu yenu.
Amina. So hiyo mkubwa, hiyo ndio ilikuwa message. Nikasema lazima nifikishe juu mimi last time nilipigwa viboko mingi, mimi sitaki mambo ya viboko walai.
Okay.
Hopefully umeisikiza.
That's nice, man.
Yes.
Hii ni mambo ya Mungu, najua kama Mungu amenena, letu ni kukubali na kuitikia mwito.
Ni kweli.
So I think ni poa. Elvis, kwaje?
Mi.
Kwani si nimesikia umesema uko kwa kamera? Semaje ndugu yangu?
Kwa salama nashukuru.
Wewe umesikia maneno? Umesikia hiyo maneno?
Eh.
Umesikiaje?
Tujifiche.
Okay, sijaelewa vizuri kulingana na hiyo maneno, but kulingana na kale ka knowledge nimepewa na Mungu, naona ni poa kwanza tuombe, tuambie Mungu atuonyeshe njia, kwa sababu nimeona ni kama Mungu ameweza kusikia kilio yetu na ni kumaanisha amejibu maombi yetu.
Amen. Amen.
Nikitaka kwanza Tycoon kuja hapa tuombe tukiwa wote, tumshukuru Mungu kwa sababu ya kujibu maombi yetu, si ndio?
Amen.
Yes. Fungeni macho tuombe. Mungu, tumekuja mbele zako tukishukuru kwa neema zako, tukishukuru kwa matendo mazuri Mungu unatufanyia, tukishukuru kwa kufungua njia zetu zote za maisha yetu, tukishukuru kwa sababu ulitupa mtume wako
Ndio baba.
mwenye Mungu huongea naye na anatu direct jinsi ya kuendelea mbele. Mungu, tumesikia ujumbe wako. Mungu, tunaomba ufungue njia. Mungu, tunaomba fungua njia.
Mungu njia dadi.
Mungu, tunaomba utupe ushindi. Asante Mungu kwa sababu tumesikia, umesikia kilio yetu. Tunasema ni asante
Yes, Lord.
kwa sababu ya neema ya uhai. Tunasema asante kwa sababu ya kutulinda na kutuweka tukiwa wazima,
Yes, Baba.
hata wakati maadui wako ile ng'ambo ingine wanajiandaa kupigana na sisi.
Naam.
Umekuwa mwaminifu kwa maisha yetu. Mungu, tumesikia ujumbe wako. Tunaomba tupe njia.
Ndio baba.
Tunaomba ukuwe mwangaza wetu.
Yes.
Tunaomba utupe ushindi.
Ndio daddy.
Tunaomba hata huyo Msamaria mwema mwenye atakuja kuwe ni yeye atatuonyesha kwenye tutapata wenzetu waliopotea. Tunaomba Mungu tupe ujasiri wa kukabiliana na yeye. Tupe neema ya kumkubata na ukuwe pamoja nasi Mungu.
Ndio baba.
Naomba mbariki sana mtume wako kuona ya kwamba tuliweza kufika kwa nyumbani, hatukuweza hata kusaidika kupata wazazi wake.
Yes. Yes.
Tunajua Mungu utatuonyesha njia, tutarudi huko tena na utatupa njia mwafaka ya kupatana na wazazi wake.
Amen.
Mungu tunaomba umlinde. Mungu pia tunasema ni asante kwa sababu ya huyu kijana ambaye ulinipa anaitwa Marcus.
Yes.
Mungu tuliona mkono wako wakati ulimuokoa kutoka macho ya gereza na ukamuokoa, na sasa hivi yako hapa, ako tayari kukufanyia kazi yako.
Yes, Lord. Amen.
Tunaomba umpe neema, tunaomba hata umuokoe kutoka kwa hizo dawa ambazo zilifanya aweze kushikwa.
Yes.
Tunaomba hata hizo dawa aanze kusikia zikiwa chungu, aanze kusikia hazina ladha kabisa, sababu nguvu zako Mungu zinashidi kila kitu ambayo sisi wana binadamu tunatenda.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Nimeomba hayo nikijua yale mengi unayajua, na Mungu uko tayari kuyatenda.
Yes. Yes.
Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Thank you, Lord.
Amen. Amen. Amen.
So I think Mr. Mpizi, kulingana na vile maneno hiyo ya Mungu imenena, the only thing we can do here.
Yes sir.
Hebu angalia nani yona kukoka.
Ni hapa ama ni mlango ingine?
Nasikia kama ni hapa.
Ni hapa.
Nani?
Siwache.
Mkubwa, endelea.
Yes.
Yeah, so
Ni kama ametoka, amebisha na akaenda.
Ni mama Aful.
Sijui na sijamuona.
I think inaweza kuwa so what I think Mpizi, mambo ya Mungu usiwaicheza nayo.
Yes sir. Ni kweli.
Na wakati unasikia mambo ya Mungu haufai kupigana nayo.
Ni kweli.
Mimi nimesikia tumeambiwa tujifiche. Hiyo ni kumaanisha tunakesha hapa.
Hatutoki hapa leo.
Tutakaa hapa giza ikuje, na Mungu amesema tukue tumejificha. So what I think, tunaenda kujificha sasa hivi.
Sai sai.
Tukienda kujificha, Elvis ataomba tukiwa tumejificha.
Yes. Yes.
Na mimi najua Mungu atatenda. Mungu akinena,
Si mimi naenda nikae pale kwa balcony.
nilikuwa nataka ukue tutajificha, mimi nitakaa hapa nyuma.
Nyuma ya kiti. Kwa hivyo tusongeshe mbele kidogo.
Nyuma ya kiti. Tutapanga hiyo. So Elvis, Mungu amesema tujifiche. Hata Champe anafaa akuje. Hebu niitie Champe. Sikia anaongea na simu. We Champe!
Champion.
Mbona unaongea na simu huko ukicheka cheka kama ni girlfriend unaongea na yeye?
Si nimeona huyu jamaa hapa.
Wewe usinikumbushe niliuza vitu zangu ndio nikuokoe wewe.
Kuja ukae hapa usikize kenye unaambiwa.
Kuna shida.
Hebu kwanza shukuru huyo madamu alikutolea faini 70,000.
Nilifurahia sana.
Na mbona hukusema asante?
Nilifurahia sana. Kuna shida.
Ndio huyo mama fulani alinitolea 70,000.
Eh?
Amen.
Na alituma ikiwa 100 akaniambia niendee zile vitu zangu zilikuwa zimepeanwa kwa room.
Mungu ambariki. Barikiwe sana bwana.
Asante sana.
Anaitwa Mama Alvis.
Tushakula.
Ako upande wa Ngong.
Mama El.
Si Elvis, Alvis.
Alvis.
Kwani uko kwa kamera?
Yes.
Kwani
Najua mlishangaa vitu mliuza hadi nikaziendea. It is because of Mama Alvis.
Zimerudi aje?
Mwambie asante kwanza.
kuna kamera?
Kamera iko. Unaenda wapi?
Umeenda wapi?
Unaenda wapi na mic yangu?
Ya.
Atigaye. Sikia huyu jamaa.
Huyu jamaa kwani amekuwa chizi.
Atigaye.
Unajua akiwa kwa kamera anakaaga chizi.
Wewe peke hii.
Yes.
Changamka wewe. Acha hata niende nikuzoom.
Nasemaje ndugu yangu?
Ndio tumeanza.
Sema asanti kwanza before nikwambie kitu nataka. Unaona ni wasichana tu.
Wasichana tu ndo wanakuja.
Eh? Ni dry spell. Hmm?
Kuna kasichana kanamsumbua kichwa siku hizi kanaitwa Alice.
No.
Mm. Mm.
Yeah.
Niongee naye.
Aha. Let's continue. Kwa nini unaogopa kuongea?
Yeah.
Oh, kumbe hiyo simu mkubwa si ya Champe.
Weka pattern. Weka pattern. Lazima tunakaa tukisanitize hawa watu. Weka pattern bwana. Weka pattern. Weka pattern.
Nikapata.
We mama.
Eh?
Kwaje?
Nyinyi mlienda ni address ya mwe Mombaza.
Sasa nikuulize kwa nini kunakaa hivi?
Sasa mimi sikuwa area.
Na wewe unajua vizuri sana wewe hii maneno nilikwambia hapa upatange ya chakula. Ama utake so wiki mbili halipwi, si ndio?
Wiki mbili.
Hebu weka pattern hapa.
Unaona nakunywa kamzinga.
Basi makosa.
Hizi yangu.
I have to send. Ukoaje lakini?
Uko salama.
Hizi yangu.
Mambo inaendeleaje?
Mkubwa hiyo simu ni mwenyewe ameshajiweka kwa kona.
Ule mama bado unaendelea kumkalia na mtoto?
Mkubwa.
Yangu ndio hii.
Kabisa.
Weka hapa.
Mkubwa.
Yangu ndio hii.
Mkubwa mwenye simu amejiweka kwa kona.
Hii ni nimeona kitu hapo. Yes. Aha. Okay. Unaendeleaje mami?
Mimi niko sawa tu kung'ang'ana tuna life.
Ule mama nilikuconnect na yeye bado unamkalia na mtoto.
Kabisa kabisa. Yeah.
So nikukuja kuosha.
Tupate ya chakula. Yeah.
Nimepatikana.
Naona ni kama niko na deni ya pesa ngapi yako?
Pesa mingi sana.
How much?
Kama 6,000 hivi.
6,000.
Yeah.
Na nimesikia wiki mbili haujaingia. Kwani umekuja na akina nani hapa? Eh? Wewe nini ya akina nani? Eh? Mkoaje? Ni marafiki? Yes. Sawa sawa. I think utafanya usafi, utaanza huko kwa ofisi yangu.
Haya.
Kuna mambo ambayo tunafanya hapa.
Sawa.
Yes. So umesikia venye mambo iko.
Leo natupata Rita.
Eh? Ile kitu nasema hapa Elvis, naona ni 6 inaingia.
Yeah.
Wacha huyu mama amalize kuosha. Akishamaliza kuosha, what we are going to do here,
Eh. Yeah.
tunajificha, tunalala leo hapa. Hata mimi nalala leo hapa, sio nyinyi tu mtalala hapa. Unanielewa?
Nimezoea kulala hapa sasa.
Eh?
Nishazoea.
Mimi nimesema tunalala hapa na tunakesha hapa.
Kwanza tukule.
Sawa?
Sawa.
Uko na pesa ya kununua chakula?
Manze mkubwa kwanza tukule manze.
Mimi niko na 20 yangu.
Eh?
Ile coin huyo alinitoka mbao.
Kama uko na hiyo pesa ya kununua hiyo chakula ni sawa.
Guy.
Mimi sina.
Yeah.
Ama mtanibaia watu wangu. Mnaona mpaka nyumba yangu niko na miezi 4 sijalipa. Ama mko na hivyo.
Nitakuchukulia.
Mashida mashida everywhere.
Pia kuna kitu.
Nitakuchukulia.
Chapesi unichukulie chakula walai.
Siku hizi ameona.
Yeah.
So wacha tupee huyo mama aoshe. Alafu tunakesha hapa. Tuone kama Mungu atatutumia huyo Msamaria mwema, si ndio?
Oh.
Maybe akikuja, I know we are going to get the light. Maybe ama ni aje watu wangu. Si ni sawa?
Kunaweza kuwa na shida leo.
Shida je?
Kuna shida huku.
Tunajificha.
Ngoja kwanza mama amalize kuosha. Akishamaliza mambo itakuwa sawa.
Na si Anita asha
Mkubwa umeambia huyu aseme asanti, hajasema hiyo masaa yote.
Imagine hujasema asante.
hata lile
Mama Elvis, unajua bro alilia.
nastuka ulinia.
Na unajua aliuza nini? Aliuza ng'ombe yake, ilikuwa ikuliwe Christmas. Wakati wa dawale yake.
Asante sana. Mimi wacha tu nimwambie asante sana.
Muangalie, mwambie asante.
Ama karibu achemshe supu.
Umenishangaza kwa sababu umeniambia Anita amepika kuku huko.
Eh?
Lakini asante.
Yes.
Asante sana mama. Barikiwa mahali ulipo na Mungu aendelee kubariki zaidi.
Yes.
Yeah.
Sawa sawa ndugu yangu.
Thank you so much.
Barikiwa sana. So I think guys, tupee huyu madam kidogo amalize kuosha, then tuingie hapa tufanye 1 2. Hapa hatulali. Na pia hiyo kamera isizimwe, ikue 24 hours coverage. Hata CCTV.
Si hata CCTV iko on.
CCTV nimeona iko on.
Eh.
Sawa.
Uko na blanketi?
Sawa sawa.
Ama nikuletee moja?
Unaweza leta?
Si unasikia tunaambia hakuna kulala, unaitisha blanketi.
Leo hakuna kulala.
Unaitisha blanketi ya nini?
Huyu lazima alale.
Sawa, hata tungoje.
TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark.
Turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak